Ilikuwa ni mchezo ambao ni mgumu na ni mzuri, na kesho naenda kukutana nao tena. Kiufundi zaidi, kesho mchezo huo utakuwaje? Karibu.
Asante. Ni kweli mchezo mwenye tumecheza katika raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, mzuri pia, lakini tunaamini kama kesho utakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Kumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri kwenye hiyo mechi ya kesho. Asante sana.
Karibuni kwa maswali. Karibu.
Kocha, hali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo huu? Tunaona mchezo uliopita Dennis Nkane alipata majeraha, lakini pia vipi kuhusu wachezaji wengine? Feitoto kesho tutarajia kumuona?
Swali la Feitoto aliruhusiwa, tunazungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Swali jingine? Karibu.
Mwalimu, kesho tutarajie rotation ya kikosi ukizingatia na baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana akiwemo Bernard Morrison kwenye michezo kadhaa iliyopita.
Nikizani juzi jana tumefanya mazoezi na kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza katumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma, na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kakupa kitu different. Tutaangalia, lakini iko available kwa timu.
Karibu.
Mwalimu, kuelekea mchezo mkubwa kama huu, kiufundi, inapokuwa kuna pressure labda kwenye mitandao ya kijamii, kitu chochote kinachohusu kiufundi, labda inakuwaje nyinyi maandalizi yenu?
Nikizani kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers zina spidi, midfielder kwao wako physical, technique wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo nayo hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, free corner moja, free kick ingine. Hayo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi.
Swali.
Mwalimu, nakutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kuruhusu magoli kwenye mechi 17 imefungwa magoli 16. Kuna namna inawapa nguvu ya kuamini kwamba mnakwenda kuongeza idadi ya magoli ambayo mko nayo kwenye mchezo wa kesho?
Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as club ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe.
Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumuweka mbali yako kidogo.
Swali la mwisho. Asante mwalimu.
Asante.
Dickson Job, karibu. Na ni mwalimu Cedric Kaze kuzungumzia kuelekea mechi ya kesho kiufundi zaidi. Amezungumza na ameeleweka, na sasa ni nafasi ya mchezaji Dickson Job kwa niaba ya wachezaji wenzake. Nini kitaenda kutokea kesho? Challenge itakuwa kubwa kuelekea mchezo kesho dhidi ya Azam FC. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji wenzenu, nini ambacho mtaenda kukifanya ili kuweka mambo sawa?
Sisi kama wachezaji tunaamini tuko tayari, tunaamini walimu washatupa mafunzo ambayo yako bora kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunahitaji kwanza mechi kwa sababu tuna morali nayo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunachoamini tunasubiri tu sana wakati uweze kufika ili kuweza kupambania timu yetu kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa Dickson.
Dickson, mnakwenda kucheza mchezo wa kesho mkiwa na kumbukumbu ya kutanguliwa kwenye mchezo wenu wa awali kwenye mzunguko wa kwanza, na kama ambavyo mwalimu amesema kwamba ni magoli ambayo yamefungwa kupitia mipira ya kutenga. Kama walinzi, mmejiandaaje sasa kwenye kulifanyia kazi hilo, ukiachilia mbali na mchezo wa kesho, lakini ili kulimudu kwanza tatizo lenyewe la kufungwa magoli kupitia mipira ya kutenga?
Kikubwa walimu kwa upande wao wamesha clear kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita, na sisi kama defense tushaelewa makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya yale yasitokee tena.
Swali kwa
Dickson Job,
Sorry kidogo. Sorry kidogo. Nataka ni clear wa makosa ya mipira kutengwa sio ya defense. Ni timu nzima. Ni timu nzima inapaswa ni timu nzima inapaswa kutumika pamoja. Sio makosa ya defense. Tufikiri kama mipira ya kutengwa ni kazi ya kwao tu, ni kazi ya timu nzima. Asante sana.
Karibu.
Yes, mnapokutana na timu kubwa kama Azam FC, hali ya wachezaji inakuwa vipi huko kambini? Mnajadiliana kitu gani kuelekea mchezo huu?
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu Azam kwa sababu tunaamini wana timu nzuri, lakini ukiachana yote sisi pia tuna morali kwa sababu pia timu yetu tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunachoamini tukipambana tukatoa 100% katika mchezo huo basi tutapata matokeo.
Karibu Dizo.
Bila shaka Dizo Click kutoka Sport Extra. Mechi mbili ambazo umecheza hivi karibuni, imekuwa timu imeweza kupata clean sheet nzuri, na mnakwenda kukutana na Azam ambao wao hawajawa na mwendo mzuri kwa sababu wao wamekuwa wakiruhusu mabao. Hili linamaanisha nini na nini ambacho kiko nyuma ya mafanikio yenu kwa timu kiujumla?
Kikubwa kila tunapofanya makosa, unajua tunaporudi katika uwanja wa mazoezi na maana walimu wanaona warekebishe wapi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo sisi kama defense na kwa timu nzima kwa ujumla tunakuwa wote kwa pamoja na kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa ili kuweza kutusaidia tena makosa yaliyopita. Kwa hiyo tunachoamini kwamba mafunzo ya walimu wetu huwa tunawasikiliza kwa 100% na kuyafanyia kazi, na ndio maana tunafanya vizuri katika kila mchezo unapokuja mbele yetu.
Mwisho.
Dickson, ili mjipunguzie pressure kama wachezaji mnapokwenda kwenye mechi za mbeleni, lazima walau mumwache mbali anayewakimbiza ikiwemo Azam FC. Hapana shaka mnatamani kupata matokeo ili mzidi kumwacha kwenye nafasi anayowasogelea pale kileleni mwa msimamo. Kama wachezaji mkiwa vyumbani, kambini, mnazungumza nini kuhakikisha walau kwenye matokeo kuanzia kwenye mechi hizi za hawa ambao wanawakimbiza mnapata matokeo ili kuwapunguza pressure kule kwenye mechi zinazofuata?
Sisi kama wachezaji tunaelewa kwanza umuhimu wa mchezo kama huo wa kesho ambao unakuja, kwa sababu tunaamini Azam ni timu ambayo iko chini yetu na inatupa challenge katika kugombania hili kombe. Kwa hiyo kikubwa ni lazima tupambane sisi kama wachezaji kupata matokeo ili kuweza kumwacha mbali zaidi na kuweza kujiweka mbali sisi pia. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa na tutafanya vizuri katika mchezo huo ili kuweza kumwacha mbali mpinzani wetu.
Mwisho maliza.
Krismasi inakuja na itakuwa ni siku ambayo mtacheza. Nadhani ni zawadi ipi ambayo mtawapa mashabiki kwa ninyi ndani ya dakika 90? Ni Dizo Click kutoka Sport Extra.
Kikubwa ni kupata pointi 3 na clean sheet ilikuwa vizuri.
Asante sana.